Huku ndo Kisyoso, Kisyoso, kijiji cha Kisyoso. Huluma hakuna, kijiji chateketea, binadamu waangamia, hakuna wa kusaidia. Huku hakuna haba na haba, utajaza kibaba, wala haraka haraka haina baraka. Misemo ya wahenga haifanyi kazi, ujichanganye utavunjiwa nazi. Sio kijana au mzee, hakuna nguvu kazi.
Yaani unasikia? Wanji. Nikwambie kitu. Unajua nikiangalia vizuri macho yako, yaani nauona ulimwengu ambao mimi na wewe tunatakiwa kuwepo.
Chaga mautani yako.
Kweli, yaani mimi niko serious kabisa, nakwambia ukweli. Alafu ujue nimekumbuka ile issue ambayo uliniambia kuhusiana na baba mwenye nyumba, au Wanyakyusa wanasema father house.
Kabisa. Aha.
Lile tukio ambalo alivyokuwa ameingia chumbani kwako, afu kuna vitu alitaka kufanyia vitu vya ajabu, ulivyompiga piga.
Kwanza yule mzee ni mtu mzima ovyo. Nikashangaa tu mlango kavunguka. Amefuata nini kwenye chumba changu? Eti mara sijui nini na nini. Anataka aanze kunivua nguo. Nilimpiga bonge la buti.
Eti umempiga mtu afu umenyoosha mkono. Aisee. Aisee, kweli sio poa mama yangu. Yaani unajua sio poa. Lakini pia leo mimi nataka ulale hapa ndani. Kwa sababu ukiangalia nyumba yenyewe hii kubwa, afu niko peke yangu.
Maswala ya kulala hapo mama mdogo sina maana tena tu.
Kwani mama mdogo anajua kwamba uko hapa?
Anajua, nilimwaga kabisa naenda kwa somo.
Ila sasa sio mbaya bwana, muda mwingine unajua na mimi pia namfahamu kwamba ni mtu wa namna gani, kwa hiyo sio mbaya bwana. Umesikia? Shida nini?
Au niko sawa.
Ha?
Niko sawa.
Uko sawa vipi wakati unaona kabisa kichwa hicho? Wewe Wanji, shida nini? Wanji.
Huluma hakuna, kijiji chateketea, binadamu
Wewe. Shida nini sasa?
Kichwa kimeanza kuniuma.
waangamia, hakuna wa
Eh?
Kichwa.
kusaidia.
Hebu
Hakuna haba na haba, utajaza kibaba, wala haraka haraka haina
Pole pole pole. Wewe.
Mama.
Taratibu basi.
baraka. Misemo ya wahenga haifanyi kazi, ujichanganye utavunjiwa nazi.
Taratibu basi, Wanji. Wewe, Wanji. Taratibu basi mamangu.
Sio kijana au mzee, hakuna nguvu kazi, pekupeku hakuna makazi.
Taratibu taratibu. Pole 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 mama. Wanji.
Yeah.
Wanji. Wanji. Wanji!
Kijiji cha Kisyoso. Uchawi mchana kweupe unaoneshwa, yani utaenda wapi? Pate popote utakamatwa. Vinyamukela majini mashetwani, mauzauza yaishi jamani. Kukicha utasikia msiba kwa jirani, mala ho alozikwa ni nani? Mbona sa tunamwona mitaani? Sio kijana au mzee, hakuna nguvu kazi, kutwa pekupeku hakuna makazi. Yeah. Kisyoso, huku ndo Kisyoso, Kisyoso, kijiji cha Kisyoso. Kisyoso, huku ndo Kisyoso, Kisyoso, Kijiji cha Kisiosio.
Bwana Soma, nadhani hii sura si ngeni machoni kwako. Ametoa malalamiko kuwa upo na binti yake bila ridhaa yake. Ni ya kweli asemayo?
Huluma hakuna.
Hamna mwenyekiti. Hakuna ukweli wowote kwenye hilo.
Mbona kama jibu lako linanipa mashaka? Askari, ingia ndani ukague.
Haba na haba utajaza kibaba, wala haraka haraka haina baraka. Misemo ya wahenga haifanyi kazi, ujichanganye utavunjiwa nazi. Sio kijana au mzee, hakuna nguvu kazi, kutwa pekupeku hakuna makazi.
Mwenyekiti, humu ndani hakuna mtu.
Na uhakika?
Hakuna mtu humu ndani.
Mbona unapenda kusumbua serikali? Haya, umesema Bwana Soma na binti yako. Binti yako yuko wapi?
Na uhakika binti yangu yuko hapa.
Mwenyekiti, naomba nizungumze kidogo. Sijui huyu mama ana matatizo gani na mimi. Hii ni mara ya pili sasa. Mara ya kwanza alikuja na askari huyu huyu, walinikamata nikalala kituoni siku hizi tatu, akidai kwamba eti mimi nimemtorosha binti yake, kitu ambacho sio kweli. Kwa bahati nzuri kuna yule jirani mama wa hapo ndiye aliyekuwa amemuona Wanja akiwa anapanda gari akielekea mjini. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kufanyaje? Kupona. Sasa leo hii tena eti analeteni nyinyi pamoja na huyu askari tena. Hivi mama una shida gani na mimi? Si uniache. Nimekosea nini mimi? Mwenyekiti, hebu nionee huruma kwenye hili.
Afande, samahani kwa usumbufu. Endapo kuna shida yoyote itajitokeza, tutakuita. Acha kusumbua serikali. Wasoma, kuna shida?
Kichwa tu hiki.
Mbona sielewi?
Kichwa tu.
Mbona sielewi mwenyekiti?
Kisiosio, huku ndo Kisiosio. Kisiosio, kijiji cha Kisiosio. Huluma hakuna, kijiji cha tekete.
Hili jambo limekaaje? Mbona sielewi? Inawezekana vipi mtu amekufa mikononi mwangu
Mbona anaonekana na yeye haelewi? Hili linawezekana vipi? Maana nimehakikisha amekufa mbele yake, au kuna mtu anamsaidia? Ngoja tuone.
alafu amepotea? Nani atakayekuwa msaada kwangu? Hii ni mbaya sana kwa kweli. Ngoja niende kwa Ambokile.
Kisiosio, huku ndo Kisiosio. Kisiosio, kijiji cha Kisiosio. Huluma hakuna, kijiji cha teketea, binadamu waangamia, hakuna wa kusaidia. Huku hakuna haba na haba, utajaza kibaba, wala haraka haraka haina baraka. Misemo ya wahenga haifanyi kazi, wajichanganye utavunjiwa nazi. Sio kijana au mzee, hakuna nguvu kazi, kutwa pekupeku hakuna makazi. Yeah. Kisiosio, huku ndo Kisiosio. Kisiosio, kijiji cha Kisiosio.
Ambokile, nimekutafuta sana.
Nimeenda hadi kwako, nimekutana na kufuli tu. Yaani hivi unavyoniona hivi, nilikuwa naondoka. Ni bora kabisa nipotee kwenye hichi kijiji, maana kwa matatizo niliyokutana nayo haya, sina msaada mwingine zaidi yako Ambokile. Naomba unisaidie ndugu yangu.
Soma. Soma, najua kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Na haya yote ambayo unaona mimi ndo nilikuwa nayafanya. Hapa nimetoka mlimani kuchimba dawa kwenye begi. Nadhani ni muda wa kuingia vitani Soma. Nadhani umenielewa.
Basi sawa, nashukuru sana ndugu yangu, na wewe ndio tegemezi kubwa sana kwangu.
Uchawi mchana kweupe unaoneshwa, yani utaenda wapi? Pote popote utakamatwa. Vinyamukela majini mashetwani, mauzauza yaishi jamani. Kukicha utasikia msiba kwa jirani, mala ho alozikwa ni nani? Mbona sa tunamwona mitaani? Sio kijana au mzee, hakuna nguvu kazi, kutwa pekupeku hakuna makazi yeah.
Kisiosio, huku ndo kisiosio, kisiosio, kijiji cha Kisiosio.